Hapa hivi kuna msee ameuliwa na ametupwa amewekwa kwa gunia. As you can see, unaona gunia iko hapo juu. Hiyo ni mwili. Alafu parts za ukiangalia vizuri utacheki kuna parts za mwili hapo hivyo. Hii ni mkono. Yeah, so tuko kwa process ya kunini zitolewe.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule jijini Nairobi, maeneo ya Kariobangi, baada ya kisa kimoja cha kinyama kufanywa na watu ambao wasiojulikana. Mapema asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, wananchi walipata magunia kadhaa yametupwa mtoni, magunia ambayo yalikuwa na vipande vya mwili wa watu ambao wasiojulikana, jambo ambalo mtazamaji wangu limewashangaza wananchi siku ya leo, huku ripoti zikiendelea kuripotiwa kila uchao kuhusiana na Wakenya ambao wamekuwa wakitoweka ama wakitekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Na mpaka sasa mtazamaji wangu, kuna wananchi ama Wakenya vijana wa Gen Z ambao walitekwa nyara na hajulikani mahali ambapo walipo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati visa kama hivi vya watu kupatikana wamekatwakatwa vipande na kutupwa vinaanza kuzua maswali na kuanza kuleta hali ya wasiwasi kwa wananchi kuhusiana na maisha ya wale ambao hawajulikani mahali ambapo halipo. Huenda ni baadhi ya wale watu ambao walipotea ndio wameanza kupatikana sehemu tofauti hapa nchini Kenya, miili yao ikiwa imetupwa mtoni na wengine kukatwakatwa na kuwekwa ndani ya gunia, kama hiki kisa ambacho kimetendeka kule maeneo ya Kariobangi Riverside, karibu na ile Mathare River. Na kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupe fursa, nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Kariobangi uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, ambapo wananchi wako pale wanataka kuchukua ile miili ipelekwe ikafanyiwe DNA ndio watu wa kwao waweze kujua kama watu wao ambao walipotea wako hai ama ndio wao wameuliwa na wakatupwa kule maeneo ya Kariobangi jijini Nairobi. Several sacks stashed with body parts discovered in Kariobangi Riverside Bridge along Mathare River. If you have a missing person, go for DNA. Suspected to contain mixed parts of several dismembered person. Mtazamaji, hii miili ambayo imeokotwa kule Kariobangi siku ya leo inasemekana ya kwamba huenda ni ya watu tofauti ambao wamekatwakatwa alafu wakawekwa mle ndani ya magunia na kutupwa kule Riverside, maeneo ya Kariobangi. Nataka uone hii video mtazamaji, alafu tutaendelea.
Yes, so hapa hivi kuna msee ameuliwa na ametupwa amewekwa kwa gunia. As you can see, unaona gunia iko hapo juu. Hiyo ni mwili. Alafu parts za ukiangalia vizuri utacheki kuna parts za mwili hapo hivyo. Hii ni mkono. Yeah, so tuko kwa process ya kunini zitolewe. After ikishatolewa mtaiona. Ama unasemaje? Huyu ndo anafai kutoa.
Ikitolewa live mnaiona.
Eh. Uko ready mbaya sana.
Tutawapea hadi mguu mkono hivi.
Mwingine ndio huyo.
Rada mbaya.
So hapa hivi by the way tuko hii ni nini? Mathare River. Yes, part ya Riverside na Kariobangi.
Within Nairobi area.
Yes guy. Oh, mnasema ni zoom. Sijui kama kamera yangu itakuwa fiti nikizoom. Yeah, this one. As you can see, unaona mkono hapo hivyo juu. Yeah, that's hiyo ni mkono. Na watu siwatumie hata magift manze. Tumeni hata gift.
Fidelo, pin hiyo namba, tuma hiyo namba, waeke za credit.
Wekeni za bundles bana. Hapa hivi mali tupo hakuna nini. Bana ndio hiyo anatuma marosi. Alafu hao jamaa ya hiyo namba. Wameka namba hapo, si ndio?
Ndio hiyo namba hapo.
Ah, hiyo namba. Zikuje zikuje.
Mko kazi.
Lakini uzuri wadosi wako hapa.
Nzuri wadosi sasa wako hapa, iko sawa. Isitwange tu saa zote mnaangusha. Mtu anakuta anauliwa huko anakuja anarushwa hapa. Alafu itabaki ni sisi ndio tumefanya hii ma. Alafu sasa kama tungenyamazia alafu tungekosa kualert.
Kuambia watu tena, kwani kumeharibika?
Ingekuwa ni watu wa area sasa tunaanza kusema oh, tumeua mtu.
Tena umeharibika.
Angalia, just imagine. Angalia, hiyo ni professional. Mtu alichukua tu time yake tu mzuri.
Asante Jo. Mimi ndio nimetuma na blanketi.
Lazima tutapa madam. Hapa space hapa watacreate.
Bana, watu wana ima nini ma lights zinakuja. Ila iko na ndio inaenda kuinua.
Ai. Ai, space nine. Ai, bombo
Mwekeza credit hapo kwa hiyo namba.
Yaweza credo.
kamba tanda ni kamba tani wa kimbiti. Kimbitie namba tani.
Suluhisha ipin.
Kwa hiyo kimbititi. Vile mbetete mtamba ta.
I never understand Father this kind of these are not things for peace. These are not things. These are not things for peace.
Bana, watu wanamuo.
Mimi mwenyewe naenda debriefing because of such things. Na hao wenyewe. Pigia Muguna.
Ulikuwa umelalisha bana.
Nimesema pande nduthi.
Ndio nduthi imefika ama?
Nduthi ndio hiyo ama nasikia? Mwangalia hapo juu. Mwangalia hapo juu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo unaona wananchi tayari wameanza shughuli za kusafirisha ile miili kuipeleka hadi hospitalini. Ingawaje bado mtazamaji, serikali ama maofisa wa usalama hawajaweza kufika hapa, lakini wananchi wameamua kuchukua hilo jukumu wenyewe na kuhakikisha kwamba hii miili inafikishwa hospitalini, ndiposa DNA ifanywe na kubaini hii miili familia zao zinatoka wapi. Na kumbuka mtazamaji, hiki ni kipindi ambapo wananchi wanaendelea kuandamana wakipinga visa vya utekaji nyara na wananchi kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Vijana wa Gen Z wanaenda kutoweka na wanaendelea kutoweka na kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Na kwa hivyo visa kama hivi vikiendelea, mtazamaji wangu, vya watu kuuliwa na kutupwa sehemu ambazo zisizoeleweka, ni jambo ambalo linaweza kuwashinikiza wananchi kurudi tena kwenye maandamano, kama tu vile ambavyo walianza huu mwaka wa 2025 kufanya maandamano wakidai haki kwa baadhi ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wametekwa nyara pale mwishoni mwa mwaka wa 2025. Na kati ya wale vijana ambao walikuwa wametekwa nyara kipindi kile, mtazamaji wangu, sio wote ambao waliweza kuachiliwa. Kuna wengine bado wako vizuizini sehemu ambazo hazijulikani, na bado tunaendelea kusubiri ripoti kutoka kwa serikali kuhusiana na kupotea ama utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea hapa nchini Kenya. Kwa sababu mtazamaji wangu, hata serikali yenyewe inasema kwamba haijui na haijajihusisha na visa kama hivi vya mauaji ama abduction. So hata yenyewe inaendelea kufanya upelelezi na kutafuta ni kina nani ambao wanaendelesha hizi shughuli za utekaji nyara na mauaji, hasa kwa hawa vijana wa Gen Z. Mwezi uliopita, mtazamaji wangu, zaidi ya visa vya mauaji 20 vimeripotiwa hasa kwa wanawake, mtazamaji wangu. Hiyo ni rekodi ambayo ni mbaya sana chini ya mwezi mzima. Ni nani ambaye anaendelea kuangamiza hawa vijana wa Gen Z ilhali hakuna hatua yote ambayo inaonekana kuchukuliwa ya watu ambao wanasababisha mauaji kwa wenzao? Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hiki kisa cha kusikitisha kama kile ambacho kilitokea kule Kware ambako miili ilikuwa imepatikana imetupwa mwaka uliopita. Naomba tu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.